Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea ni sasa kwenye vyombo vya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana kukanusha madai ya kwamba alikuwa anamtaka bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye redio yake inayojulikana kwa jina la Clown FM, kwa sababu kulikuwa kuna ripoti ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ndugu yetu Baba Levo bwana alizungumza kusema kwamba yeye bwana hawezi kwenda kufanya kazi kwenye redio ya bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba Alikiba hana pesa ya kumlipa bwana mkubwa Baba Levo, na kukanusha kusema kwamba hata hiyo media ambayo anaizungumza kwamba ni ya kwake, basi ifahamike kwamba hiyo media sio ya kwake, kuna mtu ambaye anayemiliki hiyo media, kwa maana kwamba alimtaja bwana mkubwa Salim Kikeke ni mmoja wa wamiliki wa hiyo radio inayojulikana kwa jina la Clown FM ambayo alizindua bwana mkubwa Alikiba siku ya juzi. Lakini kingine alichokizungumza bwana mkubwa Baba Levo ni kwamba Kusaga naye pia ni moja ya wamiliki wa radio hiyo na wanaisa hapo kwa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba bwana hana uwezo wa kumlipa yeye bwana mkubwa Baba Levo. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama hayo bwana, tumeona siku ya juzi katika uzinduzi wa Clown FM pamoja na Clown TV bwana mkubwa Alikiba aliweka wazi kusema kwamba media yake ni ya watu wote. Hilo ni namba moja ambalo alizungumza kusema kwamba sio media ya kifamilia kama zilivyokuwa media zingine. Lakini la pili ambalo alizungumza bwana mkubwa Alikiba alisema kwamba anasikia kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi sijui nahitaji kuwa na watangazaji ambao wenye viwango vidogo vya elimu kwenye media yangu. Niliweke wazi hili swala ni kwamba mimi siwezi kuwa na watangazaji wenye elimu ndogo kwenye media yangu, kwa maana kwamba watangazaji ambao wanaendeshwa katika kwa maana ya maisha ambao wao wanafanya kupitia migongo ya watu wengine, mimi ni ngumu sana kuhitaji kwenye media yangu. Lakini mimi media yangu inahitaji watu wasomi, inahitaji watu waelewa, lakini vile vile media yangu inahitaji watu ambao wenye ubunifu wa kufanya jambo na wala sio kutegemea mtu mwingine ili wao waweze kutrend. Hayo maneno ambayo anazungumza bwana mkubwa Alikiba. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama hayo bwana, kwenye uzinduzi wa hii media yake inayojulikana kwa jina la Clown Media kwa maana ya television pamoja na radio, aliweka wazi baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Alikiba imekuwa kama jibu kwa bwana mkubwa Baba Levo baada ya yale ambayo alikuwa anaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Baba Levo ni moja ya watangazaji ambao wanatakiwa kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba yeye Alikiba bwana hawezi kuwa na watangazaji ambao si wasomi, kwa maana kwamba hizo media zingine bana zimekuwa zikibebana bebana tu, na ndio maana unakuja kuona ya kwamba watu hata elimu ya kile kitu ambacho wanakifanya hawana, wamekuwa tu ni watu ambao wakibebwa kutokana na mazingira ya maisha pamoja na jina la, lakini kubwa zaidi ni kwamba walibebwa tu kutokana na mazingira yale ambayo alikuwa anaonekana katika swala zima la yeye kupewa sifa. Kwa hiyo zile sifa ndizo ambazo zimemfanya kuweza kumpatia kitengo hapo kwenye hiyo redio ambayo inajulikana kwa jina la Wasafi FM. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba, lakini ya kuweka wazi kwamba ni Wasafi FM, ila kwa kauli ambayo alizungumza imeonekana dhahiri shahiri ya kwamba amemchana makavu bwana mkubwa Baba Levo juu yale ambayo anataka kumtoa kijamii kwamba yeye anahitajika kwenda kufanya kazi kwenye redio bwana mkubwa Alikiba bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana juu ya hiki ambacho kimezungumzwa kwa mitandao ya kijamii baada ya uzinduzi wa redio pamoja na television ya bwana mkubwa Alikiba bwana inajulikana kwa jina la Clown Media. Ni tukio ambalo lina make headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, kiukweli huenda ikawa labda bwana mkubwa Baba Levo zikawa zimemfikia hizi, lakini mpaka hivi sasa hakuna alichozungumza. Lakini ukweli ni kwamba haya ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Alikiba bwana yamefika, amini yamekwenda viral na baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba mpaka bwana mkubwa Alikiba ameamua kuzungumza hivi kweli bana litakuwa limemuuma, na kusema kwamba ni ngumu sana bwana mkubwa Alikiba kumsogeza ndugu yetu Baba Levo hapo Clown FM, kwa maana kwamba anajua kwamba ndugu yetu Baba Levo ni mmoja wa watu ambao wanampinga sana. Ni bora hata angezungumza bwana Mwijaku, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao wapo karibu sana bwana mkubwa Alikiba bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline na kutrend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Dongo Media kwamba ndugu yetu Alikiba bwana amekanusha madai ya kwamba yeye anamtaka bwana mkubwa Baba Levo kuwa kwenye media yake inajulikana kwa jina la Clown Media, na kusema kwamba media yake ijapokuwa ni ya watu wote, lakini inatakiwa kuwa watu wasomi na wala sio watu ambao wanategemea upepo wa mtu fulani, kwa maana kwamba ndugu yetu Baba Levo anategemea upepo wa bwana mkubwa Diamond. Endapo kama Diamond Platnumz atakata moto, basi ndio mwisho wa bwana mkubwa Baba Levo bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nasema kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Alikiba kwa mchana makavu ndugu yetu Baba Levo, unaona kwamba ni kitu sahihi kweli, kwa maana kwamba Baba Levo anastahili kwenda kufanya kazi kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, au tu ni usnitch tu ambao alikuwa anazungumza kwa kijamii kuonekana kwamba ndugu yetu Alikiba anamtaka.
Bwana mkubwa Baba Levo zima la yeye kutengeneza attention ili watu wamzungumzie. Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mlipofikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo ni kazi ambazo kuna tenda Bio Media. Mwisho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kwa taarifa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.